Kabla ya kuingia katika ndoa unatakiwa ufahamu kuna aina hii tano ya wanaume ili uweze kujua kwamba kuna wanaume ambao unaweza kuvumilia katika ndoa au hauwezi kuvumilia katika ndoa. Lakini nitataja aina tano, lakini wapo wengi. Kwa hiyo kuna aina ya wanaume ambao haijalishi utamwomba Mungu, kama utajifanya unamchagua huyo mwanaume wa aina hii ambao nitaweza kumtaja, fahamu kama utavumilia basi itakuwa ni jambo zuri, lakini kutateseka katika hiyo ndoa. Kwa hiyo kuna aina tano ya wanaume ambao unatakiwa uweze kuwafahamu ili usije ukafanya makosa ukaanza kumlilia Mungu kwa sababu ya uzembe wako. Aina ya kwanza ni aina ya wanaume ambao hawawezi kuacha kufanya starehe, yaani hata kama ataoa mwanamke lakini starehe ni kwenda mbele, kwenda maklabu, kwenda madisco, kwenda kwenye, yaani vitu ambavyo havieleweki vieleweki vya vijana vijana, yeye hawezi kuviacha. Kwa hiyo huyu ni mojawapo ya aina ambaye yupo. Na pia aina ya pili ni aina ya wanaume ambao wanawasikiliza wazazi wao, yaani hususan mama wao. Hii pia ni aina ya wanaume ambao hususan wanaokuwa wamelelewa na mama peke yao. Kwa hiyo unakuta jambo lolote anashirikisha mama. Kwa hiyo hii pia ni mojawapo ya aina ya wanaume ambao wapo. Na pia aina ya tatu ni aina ya wanaume ambao wao wanaamini mabavu. Mwanamke akizingua makofi, bakora. Hii pia ni mojawapo ya aina ya wanaume ambao wapo. Na pia aina ya nne ni aina ya wanaume ambao ukikosea tu kidogo asikilizi, anafanya maamuzi. Aina hii ya wanaume ni wale wanaume ambao wanapenda sana kukimbia. Yaani ikitokea changamoto kwenye ndoa, yeye anakimbia, anaweza kamaliza mwaka, miezi kadhaa bila kurudi, kwa sababu ni mtu ambaye anafanya maamuzi ya haraka. Kwa hiyo unatakiwa kufahamu kwamba hawa wanaume pia wapo. Na pia aina nyingine ya wanaume ni wale wanaume ambao katika swala la matumizi ya ndani au jambo lolote linalomuhusu kama mwanaume afanye, pia hawa wanaume wapo. Yaani kuna mwanaume ambaye mkishafunga ndoa, yaani katika swala la kwamba eti alipe kodi sahau, katika swala la kwamba alipe umeme, bili ya umeme sahau. Kwa hiyo wewe ndio utakuwa unagharimia kila kitu. Kwa hiyo hawa aina ya wanaume pia wapo. Kwa hiyo ni vyema zaidi kuweza kujua kwamba nimetaja wachache, lakini wapo wengi sana ambao wapo katika maisha ya kila siku ambayo tunaishi. Kwa hiyo unatakiwa uwe makini sana unapokuja swala au linapokuja swala la kuchagua kuolewa na mwanaume. Kufanya mapenzi ni jambo lingine, lakini inapokuja swala la kuolewa ni jambo lingine kabisa. Kwa hiyo kama unafanya mapenzi na wanaume, fanya nao, lakini inapokuja swala la kuolewa, tafuta mwanaume ambaye ni sahihi, kwa sababu endapo kama utachagua aina ambazo nimeweza kuzitaja au nyingine za wanaume, fahamu kabisa kwamba aidha utakufa katika hiyo ndoa au utavunjwa katika hiyo ndoa, ama pengine wewe mwenyewe unaweza kumuua huyo mwanaume kutokana na hasira. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kuweza kujua kwamba unatakiwa uweze kufahamu aina ya wanaume ambao hauwezi kuishi nao katika ndoa. Mungu hahusiki katika swala la kutafuta mke mwema, si mume bora. Hapana, ni wewe mwenyewe unatakiwa utafute kwa akili yako, fanya research ili uweze kumpata mwanaume sahihi. Asante, na kama unahitaji kupata ushauri au video za kufanya mapenzi, hakikisha unanicheki WhatsApp kwenye namba 0713728736. Kama upo nje ya Tanzania, anza na jumlisha 255 713 7287 36. Naitwa Isaac.